I'll give you time, just sit. Umejua kuna watu wengine tano hapa.
I'm going to give you money to rig it.
Then you come. Then you come. Then you come. So, tupatie Kiberenge time yake. No.
Nataka
We waste a lot of time in heckling. Please, please. Jamani, we are live. Kwa heshima na taadhima.
Nataka kuchangia kidogo tafadhali. Tafadhali watu tutulie.
Order, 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 order.
Wewe kama umechelewa unaweza enda alafu utarudi. Tafadhali. Mimi nataka kuchangia kidogo na nataka kuongea masuala kadhaa, karibu masuala tatu. Swala la kwanza nataka kuongea ni swala la the aftermath of the Mount Kenya tour by His Excellency President Dr. William Samoei Ruto. Na ni huzuni sana, ni huzuni kubwa, ni huzuni kubwa kwamba unaweza maliza Mount Kenya siku 5 uchome mamilioni ya pesa.
Huyu mtu tumuue afadhali tuende ndani na mada. Hatuwezi kuwa tunasumbuliwa na mtu mmoja throughout.
Wewe ndio unasumbua kuliko Koome. Heri Koome. Wewe kwanza hata heri
Mimi nakuomba wafanye conference.
Si tusaidiane juu watu wanataka kuongea wengi.
Koome.
Si tusaidiane jameni. Weka hii order.
Nani, kila mtu anyamaze sasa. Ukiongea hapa tunakutoa nje. Kindly. Sawa. Nani ongea?
Please, please let us, oi, nani, sorry. Let us behave maturely. Let us stop these shenanigans, innuendos and semantics which lead to nothing. Mimi nilikuwa nataka kusema kwamba ni huzuni kubwa sana, ni huzuni kubwa kwa rais kwamba ameenda Mlima Kenya, akaanzia Laikipia, akaenda Nyeri Karatina, akaenda Murang'a, akaenda Kirinyaga, akaenda Tharaka Nithi, Meru, Embu, akachoma mamilioni ya pesa kuleta watu kwa mikutano na school buses na NYS wote, kuleta hao watu wote.
Si mimi ndio nimeingia hapa na nimekuambia nitakupatia nafasi.
Ni huzuni kubwa kuchoma pesa kama hiyo, na siku 5 umeishi kule State Lodge inaitwa Sagana, alafu mtu anaitwa tu Rigathi Gachagua anakuja kufanya ka statement ka sentence moja, anabomoa kila kitu. Ni huzuni kubwa kwa rais, kwa sababu hiyo kitu rais alifanya juzi, Gachagua alibomoa jana yote na sentence moja alibomoa yote. Na mimi nasema rais hata apande mlima mara 1000, aende juu arudi chini, aende juu arudi chini, aseme Mwathani agocwo, aseme musangalile, aseme nini, miti ilishateleza, miti ilishateleza, hata afanye nini? Nasikia saa.
Anapanga kwenda Western next week. Na saa hizi mimi najua, I'm very much sure mahali amekaa anafanya rehearsal ya lugha ya Kiluhya. Saa hizi anafanya rehearsal ya lugha ya Kiluhya saa hii kwa sababu anaenda huko next week. Saa hizi anafanya rehearsal ya barabara, majina ya barabara na shopping centers za Western. Ndio aende huko aseme hii barabara itatoka hapa Kaimosi ifike Shamakhokho. Kufika Shamakhokho ipige kona, iende Mudete, itoke Mudete iende Chavakali, itoke Chavakali iende Sigalagala, itoke Sigalagala iende Khayega, itoke Khayega iingie Kumsalaba. Saa ndio kitu anafanya. Ndio kitu anafanya sasa. Kwa sababu rais alipokuwa huku kwa mlima, zile vitu alikuwa na lunch zilikuwa miradi za CDF na miradi za county government. Mahali alikuwa anataja mradi ya national government ilikuwa uongo. Last mile connectivity using 680 million Kenya shillings. Ukipiga hesabu, that translates to 108,000 per house. 108,000. Last mile connectivity ni kutoa waya kwa kikingi kuangusha kwa nyumba. Hiyo bei yake inakuwa 108,000 per house. Bei yake inakuwa hiyo. So rais ni muongo na uongo yake amefika mahali mpaka anajidanganya mwenyewe. Lakini sisi kitu tunasema nikimaliza ni kwamba hata afanye nini, mambo yake ilishaisha. Siku ya nyani kufa miti zote huteleza. Alafu anashinda kutuambia I'm uniting Kenya, I'm uniting Kenya. Who is fighting who in Kenya? Nani anapigana na nani? Unity is a tool that is used to manipulate poor people. Unity ni chombo kinatumika kumanipulate watu. These people do not want unity. These people want to put food on the table. These people want healthcare services. These people want education. These people want Transport. These people do not want peace. These people, Kambas are not fighting Maasais. Luhyas are not fighting Luos. Kalenjins are not fighting Maasais. We don't need preaching peace all the time. We want delivery of services. Stop telling us about peace. Deliver on the promises you made to this country. But because you will not deliver and there is nothing you will do, fanya ile utaendelea kufanya. Na jana mmeona Rigathi Gachagua ametoa very serious allegations. Very serious allegations. Rigathi Gachagua amesema rais wetu anafanya na kikundi ya rebel kule Sudan, kikundi ambayo inahangaisha watu Sudan. Rigathi Gachagua amesema rais wetu alipewa mbolea for free na Russia. Wakati Russia walikuwa wana export mbolea yao iende Europe. Europe wakawa wamewekea Russia sanctions kwa sababu ya vita ya Ukraine na Russia. Sasa hiyo meli ikiwa katikati ya sea, Russia wakashindwa, sasa tutafanyaje? Wakadivert hiyo meli, wakatafuta Afrika mahali ambapo watamwaga hiyo mbolea na wakapeana kwa Kenya for free. Walipopeana kwa Kenya for free, hata Raila alisema wakati huo 2023, Raila alisema mbolea tumepewa for free na wakulima wanauziwa. Who is pocketing the money? Nasikia? So Rais Gachagua amesema rais alipatia rafiki yake anaitwa Deviki. Deviki naye akarepackage akauzia farmers. Hiyo ndio ukora ambayo inaendelea Kenya hii. And you are here yelling 10 bila break. Shame on you. Shame on you. You don't have a future, you don't have children. Hauna watoto, umebebea watoto wako kwa kiuno. Ndio unatuambia 10 bila break kwa sababu hujazaa, watoto wako wanaishi kwa kiuno yako. Ndio unatuambia 10 bila break. Shame on you. Hizo allegations ambazo Rigathi Gachagua ametoa, if we had a working parliament, kama tungekuwa na bunge ambayo inafanya kazi, bunge inge constitute committee ya kuchunguza hizo allegations kama ni za ukweli ama za uongo. Na mimi namaliza kusema kwamba policies za rais wetu zote zimefail, na mimi nimekuwa nikisema mambo ya SHA. SHA is a death trap for Kenyans. SHA is a death trap. We migrated from NHIF to SHA, which is a business oriented policy and scandal. Na nimeishi kusema kwamba SHA imefanya wale watu wanafanya kwa mochari wako very busy kushinda madaktari kwa wards, kwa sababu watu wanakufa wengi. SHA imefanya wauzaji wa majeneza wanafanya booming business. SHA imefanya namalizia na hii bwana. SHA
Wacha tu. Let's have order, let's have order. Tafadhali. Oi, tafadhali, tafadhali. Kiberenge, just wind up. Kidogo tu tafadhali.
kuja uongee.
Ah, Kiberenge, wind up. No, wind up.
Wacha ongee.